Yanajiri na yanaendelea kujiri. Mimi ni Maslin Juma. Tuanze na taarifa kwamba zaidi ya nchi 22 kutoka bara la Afrika zimewakilishwa katika mafunzo ya wiki 2 yanayoandaliwa na Chuo Kikuu cha Chuka kuhusu uzalishaji wa mifugo na teknolojia ya nyuklia. Mary Kabaka na tathmini zaidi.
Chuo Kikuu cha Chuka kinaendesha mafunzo ya wiki 2 kuhusu uzalishaji wa mifugo kwa teknolojia ya nyuklia yakihusisha wawakilishi kutoka nchi 22 za Afrika.
We are very delighted today to hold our second summer school. This time the summer school is a school designed for policymakers across Africa, and it is themed regional training on the use of assisted reproductive technologies to enhance livestock productivity and by extension food security in Africa. It is involving 36 participating trainees, 26 of which are coming from 22 countries in Africa, and 10 of them are coming from our motherland, Kenya.
Ni mafunzo yanayolenga teknolojia saidizi ya uzazi ili kuboresha vinasaba vya mifugo pamoja na usalama wa chakula. Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Chuka Profesa Henry Mutembei alizindua rasmi mafunzo hayo.
It is designed in a way that we advocate the use of assisted reproductive technologies in order to deliver appropriate genetics to the farmers in Africa and in extension meet the demand that will be there in 2050 for the meat and milk within the globe.
Mwenyekiti wa baraza la Chuo Kikuu cha Chuka Dr. David Serem vilevile alihudhuria hafla hiyo na kuunga mkono kikamilifu jukumu la chuo katika kuratibu mafunzo hayo muhimu.
We are talking about food production because meat is consumed by almost half of the world, and therefore when we have more meat for our people, more milk for our people in future, I think this is good. And I'm glad that Chuka University is taking the lead, because by hosting more than 22 African countries, it is not a very mean achievement. So I want to appreciate our Vice Chancellor who has taken the lead in doing this.
Mwanzilishi wa Chuo Kikuu cha Chuka Profesa Erastus Njoka vilevile alielezea dhamira ya muda mrefu ya taasisi hiyo kuwa mstari wa mbele katika ubunifu wa kilimo na utafiti wa kisayansi.
This is an important period for us when universities need money. These students who have come here learn about animals will be our ambassadors outside this place, and I know soon we'll have many students coming with the dollars to this university. What is here now is showing people what is being done in the university, the increasing of reproductive efficiency, meaning having more calves within a short period through cloning.
Miongoni mwa wakufunzi wakuu ni Dr. Ambrose Kipyegon, mtaalamu wa uzazi wa mifugo anayefundisha mbinu za kisasa katika ufugaji unaotumia teknolojia ya nyuklia.
What is happening today at Chuka University and for the next 2 weeks will ensure that we create a critical mass of individuals who are able to translate this and take it to the farmer for the farmers to realize the benefits of assisted reproductive technology. So this activity today will demystify really what has been happening with ARTs and make it possible for farmers to gain benefits of this technology.
Nikiripotia Chuka University Radio, jina langu ni Mary Kabaka.
Hizi ni habari za Chuka University Radio.
Na tukiachana na hayo, pendekezo la Rais William Ruto la kuwapiga risasi wale wanaozua fujo na kusababisha uhalifu wakati wa maandamano wapigwe risasi miguuni linaendelea kuzua gumzo na mjadala. Wa hivi punde kuunga mkono pendekezo hilo ni mbunge wa Kipkelion Joseph Cherorot ambaye amesema kuna wahalifu ambao wamekuwa wakiingia kwenye maandamano hayo na kufanya uharibifu mkubwa. Amezungumza haya katika eneo bunge lake la kusema pendekezo hilo la rais linastahili kwa sababu wahalifu hao watakabiliwa ipasavyo, hali ambayo itazua uharibifu wa mali na pia uhalifu ambao umekuwa ukishuhudiwa, mfano kuporwa kwa maduka.
Jambo ambalo ningependa kusema, hivi karibuni tumeona kuna demonstration, as they demonstrate more killings. Ningependa kusema kwamba we have to stop this issue of demonstration. Kweli katiba inaturuhusu kudemonstrate, inaturuhusu kwenda katika street, enda na ile matawi, enda na ile maji, lakini sio kwenda kupora mali za watu.
Na Kwingineko, pendekezo la kigogo wa siasa na upinzani nchini Raila Odinga la kufanyika kwa mazungumzo ya kitaifa ili kumaliza msuko wa kisiasa ambao unaendelea kushuhudiwa nchini linaendelea kujadiliwa katika majukwaa mbalimbali, baadhi wakiunga, wengine wakipinga vikali. Na hivi punde ni mbunge kule Keiyo Kaskazini kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet ambaye ni mwanachama wa UDA Adams Kipsanai, ambaye yeye amepinga vikali pendekezo hilo akisema hakuna la mno ambalo litatoka kwenye mazungumzo hayo. Ametaja historia ndefu ya Raila Odinga kupendekeza mazungumzo ya mara kwa mara ambayo hayajawa na ufanisi, mfano mazungumzo ya kitaifa ya NADCO.
We have not had people talk about having conversation on how the subsidy on production has transformed the agricultural sector. We have never had people saying, let's have a conversation on how William Ruto has employed over 70,000 teachers of JSS and everything.
Na kwingineko, idara ya polisi NPS sasa imejitetea kuhusu kifo cha Julia Njoki kilichoshuhudiwa kutoka mikononi mwa polisi alipokuwa akizuiliwa rumande baada ya kukamatwa kufuatia maandamano ya siku ya Sabasaba. Katika taarifa, NPS imesema kuwa Njoki alikuwa miongoni mwa watu 126 waliokamatwa mjini Nanyuki wakihusishwa na vurugu wakati wa maandamano, kwamba walifikishwa mahakamani wakiwa salama mnamo tarehe 8 mwezi huu wa Julai.
Jina yangu ni Susan Kerigorienye, shosho au grandma wa Julie yule ameaga, na sisi hatujapata habari yote au even pole kutoka police au mtu wa government. Na Julie tulijua, nilijua ako hospitali. Sisi familia tuliitwa akiwa hospitali saa kama saa 4, saa 2 ya the following day. Alishikwa tarehe 7, akapelekwa hospitali. Tu niliitwa wakati ako hospitali, kwa hivyo hakuongea na mimi, alikuwa flat, alikuwa hata hapumui, alikuwa anawekwa maji.
Na kwingineko, kikundi cha vijana nchini ya kauli mbiu Identity Kenya ni Yetu wameendelea kampeni ya uhamasishaji na elimu ya uraia kwa siku 3 katika kaunti ya Meru ili kuwashawishi vijana kutuma maombi ya vitambulisho kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kundi hilo aidha linalenga kuzuru kaunti zote 47 nchini likiwa na lengo la kuhimiza Wakenya wote kujiandikisha kwa wapiga kura na pia kuhimiza watu kuwa waadilifu kuwania nyadhifa mbalimbali wakati uchaguzi mkuu ujao. Kundi hilo pia limetoa wito kwa kuheshimiwa kwa amri ya mahakama, kukomesha mauaji ya wanawake, kukomesha utekaji nyara na mauaji ya kiholela yaliyofanywa na maafisa wa usalama nchini. Zaidi ya hayo, Identity Kenya ni Yetu imesisitiza umuhimu wa umoja kati ya vijana kutoka matabaka mbalimbali.
Ni important. But bila education and the constitution, bila civic and political education, hakuna mahali tunaenda. So we have decided to take up this mantle. Tutaenda all over the country, from county to county, tukienda tukihamasisha watu, tukifunza, tukieleza watu kuhusu the importance of being aware of the rights and freedoms of being a Kenyan citizen.
To channel our energy to become a revolution. This has to be a revolution ya election. We have to come together. So hata kama these young people who, okay, we don't have one voice. That's one thing.
Haya yakijiri, muungano wa kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT umejitokeza na kuitaka serikali kufanikisha mpango wa kuongeza kwa mishahara ya asilimia 60 walimu wote ikiwemo asilimia 30 ya marupurupu. Muungano huo kupitia naibu katibu wake tawi la Trans Nzoia Dominic Kiboi ameitaka serikali kufanikisha kikamilifu mpango huo anaodai utawasaidia pakubwa walimu ambao wamejitolea katika kuinua hadhi ya elimu nchini. Vile vile Kiboi ameitaka serikali kuzingatia sheria ya kutoa nafasi ya likizo kwa walimu ambao wangependa kuwania viti vya kisiasa na bila kujiuzulu, ikiwemo kurejea majukumu yao wanapokosa kupata viti vya uongozi.
Tunataka walimu waongezewe mshahara asilimia 60. That is the basic salary. And we want all other allowances iongezwe and it should be adjusted at 30%. And adjustment means adjustment going up, not down, not horizontally, but going up. Tumeketi na wao na tukaongea round 1 Moshi mweusi ulitoka kwa sababu hawakulete counter offer, lakini tunangojea, maana tumeambiwa wameandika barua nyingine.